Ya mapenzi ni yali, yani ni kitanzi cha shingo, kimahaba nishaweka utayari, yani ni mapenzi na dingo.
Oh. Wow. Unatekenya.
Hekima ya mapenzi ni yali, yani ni kitanzi cha shingo, kimahaba nishaweka utayari, yani ni mapenzi na dingo.
Wow. Wow.
Hekima ya mapenzi ni yali, yani ni kitanzi cha shingo, kimahaba nishaweka utayari, yani ni mapenzi na dingo.
Sana. Ah, Shalo, najua mapenzi mtoto.
Sema kama unanipenda kwa dhati, yani ni mpenzi unitachi, tazama usijevunja masharti, kama penzi lako ni tachi, ingawa unapendwa na wengi, lakini pendo kubwa ni kasi.
Nakupenda sana. Ah. Maji yanaingia humu.
Na kama penzi lako shilingi, tazama usijepata stresi, usinifiche donda la moyo, ukijapata funzo utajuta.
Wow. Sipati funzo.
Simaanishi baby we mcho.
Baby, baby, baby. Kwanza. Simu yangu, namba simu yangu.
Mume wangu namba ngeni.
Mtoto unajua kusugua wewe.
Pokea. Weka laudi. Weka laudi.
Halo.
Halo?
Nazungumza na nani?
Mi Aisha.
Aisha, Aisha who? Ume wrong number.
Mi Aisha unijue bwana, nimefukuzwa na dada hapa nilipo nina ujauzito wako na hapa niko njiani nakuja huko kwako.
Wewe una ujauzito wa nani?
Wewe dada we. Njaa zako sizilete kwa bwanangu, umesikia eh? Huyu ni bwanangu mimi na hapa nilipo niko naye.
Umesikia wewe? Yaani hapa niko njiani nakuja huko huko. Yaani wewe sio sijui mwanamke wake sijui nani. Nakuja huko huko afu sikiliza pilipili ya shamba ya kuashia nini wewe? Bora unaona shobo sana. Unajiona shobo eh? Unanijua vizuri mimi wewe. Sasa subiri nije kukuonyesha. Hapa nipo njiani nakuja huko huko.
Sasa sikiliza, ole wako uje hapa ndo utanijua mimi ni nani.
Sasa ndo nakuambia hivi, hapa niko njiani alafu nakuja huko huko, alafu utakuja kuniona mjinga wewe.
Halo? Halo? Halo, halo. Wewe njaa zako huko zimekushinda, sasa hivi unataka kuja kwa mwanaume wangu. Sasa sikia, huyu ni mwanaume wangu mimi, niko naye hapa. Unapotaka kuja tayari kuna mtu. Halo? Halo? Halo?
Afu mimi anijui eh? Yaani kanitumia wewe. Afu mwisho wa siku kaeta mwanamke ndani na maana mimi huyu anijui vizuri. Sasa subiri.
Shalo, mbona unakulupuka kulupuka mpenzi wangu? Hem, nisikilize kidogo eh.
Wewe. Yaani wewe, mimi niko hapa nakufanyia kila kitu. Nakupenda, yani kila kitu nafanya. Kumbe unanichola eh? Si ndio? Umemtia mwanamke mwingine mimba huko mtaani, si ndio? Wewe, sasa sikiliza. Naenda kujiandaa namsubiria huyo kahaba mwenzio. Sasa ndo utanijua kwamba mimi ni Msukuma mwenye mapenzi ya Kitanga. Ngoja huyo hawala yako aje hapa, namsubiri. Ngoja nijiandae.
Wewe, ngoja nisikilize hata mimi nasema neno gani jamani, kujitetea sijajitetea. Mwanamke ameingia na wewe nani huyu? Shalo. Wewe Shalo.
Sasa ngoja nimsubiri huyo mpumbavu mwenzio. Leo ndo atanijua kwamba mimi ni Msukuma. Yaani kumbe watu wanadharau Wasukuma eh. Sasa nasema hivi, leo ndo atanijua kwamba mimi ni Msukuma.
Odi.
Kumbe kamtu kenyewe ndo waka. Abeba panga. Hai. Wewe ndo yule mshenzi uliokuwa unanitukana kwenye simu, si ndio?
Usemaje?
Nasemaje usikii? Wewe ndio ulikuwa unanitukana kwenye simu unajitia, he, na mimba na kuja kwa bwanako. Ndo wewe?
Hivi unajisikia unachokiongea?
Oh. Kwa unamaanisha jeuli. Kwa mimi ninavyoongea sijisikii, si ndio? Jeuli eh? Jeuli, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Subiri kwanza.
Nani huyu?
Asubiri kwanza, huyu sio yule. Hey, yani huyu ni ex wangu wa kitambo kishenzi.
Iya baba, na yatimba gonene.
Kweli umeyatimba. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo hata sijui kafuata nini huyu.
Ah, eti sijui kafuata nini. Wewe unajua mimi nimefuata nini hapa? Unajua nimefuata nini?
We.
Nimekufuata wewe.
Mwanaume mwenyewe hakutaki. Nakwambia hivi, ondoka.
Nani kamkataa? Nani kamkataa? Subiri kwanza. Nani kamkataa? Mimi sio kwamba nimemkataa au nimemkubali, kama nimekataa nimemkubali.
Kwa hiyo unamtaka. Si ndio?
Sijasema hivyo. Subiri kwanza. Jamani, tutaongea. Na nani Shalo? Shalo! Jamani, subiri kwanza, subiri. Ah! Ah. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa nyinyi kunisikiliza na kutulia, yani kushusha tempo zenu. Labda tu niingie kwenye utambulisho. Shalo, huyu anaitwa Kibena. Kibena ni ex wangu wa kitambo sana. Yaani kabla sijajua mambo haya ambayo nayagombania, huyu ndo kanifundisha. Hii performance yote ambayo unaona nayo, huyu ndo alikuwa uwanja mazoezi. Yaani huyu ndo alikuwa ananifundisha kaa hivi, popo kanya mbingu, dirishani, yaani ile something mguu kule huku. Huyu ni mtu mmoja ambaye amenifundisha ushamba, nilikuwa pang'ang'a, ila huyu ndo kaniweka sawa. Yaani unachokigombania wewe leo hii usingekuwa unakigombania bila huyu. Kibena,
Yes baby.
huyu anaitwa Shalo. Shalo ndo mpenzi wangu mpya wa sasa hivi. Sasa hivi. Sawa eh? Kwa hiyo mandhari umekuja, mimi nakujua wewe, nimuelewa. Sitaki kuwa na ugomvi kati yako wewe na mwenzio. Wewe kwa sababu kakukuta huyu, wewe utakuwa mke mkubwa wewe. Alafu wewe utakuwa mke mdogo, sawa baby?
Nimekuelewa. Nashukuru kufahamu. Kama ulivyoambiwa, mimi ndio Kibena. Sawa. Ex wake wa muda mrefu lakini ndo hatuwezi kuachana. Babe, umemwambia kila kitu?
Kitu gani hicho?
Relax. Mwelezee kila kitu.
Hapana.
Mwambie.
Oh.
Mwambie sasa.
Okay. Okay.
Zungumza bwana.
Nazungumza. Jamani, taratibu taratibu. Nani Shalo? Mimi na huyu tulikana kiapo. Yaani kiapo cha damu kabisa, nilijikata, naye akajikata, tukamimina damu kwenye glasi, tukachanganya na maji, alafu baada hapo tukanywa. Awe na bwana, awe na mume, niwe nimeoa au sijaoa, lakini kale kamchezo tukaacha. Kale kamchezo katamu, katamu tamu, kale kamchezo katamu. Ana show. Okay, sawa, sawa. Ah, basi tusizungumze sana. Mimi nadhani mpaka hapa tulipo tumeelewana. Wewe utakuwa mke mkubwa, wewe utakuwa mke mdogo. Sasa kwa mantiki hiyo, mimi nadhani haina haja kugombania gombania mapenzi. Maisha yenyewe tunayaona, leo mtu yupo, kesho hayupo. Mgage ana mikono tunaishe. Wow. Anaga yana huyu mtoto huyu. Nachopenda mimi anaga yana huyu. Nini? Mpe mkono mwenzio bwana. Nini bwana eh? Na usimbinye mwenzio, nakujua umezoea kulima. Mwenzio huyu kaza kushika peni huyu.
Odi.
Who is this?
Baby, nani huyo?
Nani huyo? Nataka nimjue kati yenu aliyenitukana.
Ah. Kumbe wewe ndo Ngochilo kahaba uliokuwa ukinitukana mimi kwenye simu. Kumbe huyu ndo yule Ngochilo kahaba alikuwa.
Nani? Subiri, Aisha. Hebu subiri kwanza.
Mimi
Ah, subiri basi. Subiri jamani, subiri. Ah, subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hebu subiri. Wewe nani? Njoo. Njoo wewe. Njoo. Subiri kwanza. Tulia, tulia. Na tulia. Tulia. Umeelewa? Eh? Tulia. Tulieni jamani, tulieni. Tulieni. Hapa tunasaka amani. Hapa tunataka ugomvi.
Amani ipi hiyo?
Wewe
Nasema amani ipi? Wewe mwanaume wewe.
tulia basi, tulia. Wenzao wametulia, wanasikiliza. Wewe una adabu eh? Yaani kitu chenyewe unachokigombea, unachogombea gombea, naweza nikakikata.
Aha.
Mkakosa na mimi nikakosa. Mjinga kabisa.
Hey, mwanaume wewe, hebu kaa kimya muone.
Nini? Nimekaa kimya.
Mwanaume huna haya.
Kuwa na relax. Mbona umetulia?
Ah!
Wewe ndio una mapenzi peke yako. Wewe ndio unaumia peke yako na mapenzi. Wewe vipi bwana? Wewe. Nifuate.
Wewe naye mbona umekaa kizombi?
Relax. Mapenzi kitu ya kupigana.
Relax ndo nini?
Relax bana.
Nyo.
Ah.
Mama, napiga tena hapatikani. Na ila namba yake nyingine ndo inaita wala pokei.
Huyu mmeo sijui kama waga ana akili au ni vipi? Sijui anazimishaga kwa mtu. Yaani kukuacha kote miaka miwili hiyo, bado mtu anapigiwa simu hapokei. Hivi atakuwa na matatizo gani? Aisee, hapana. Yaani sijui nilipoendaga hospitalini niliacha mtoto nikaekewa kondo nikaondoka naye nyumbani, hata sielewi Mungu wangu. Lakini mwanangu, usisikitike. Sio kwamba mume wako hakupendi, mume wako anakupenda. Unanielewa eh? Sio kwamba mume wako hakupendi, anakupenda sana tu. Tuseme tu huko mjini labda kuna mambo yamemshika. Sasa nikwambie kitu cha kukufurahisha. Siku hizi mbili hizi nakupeleka huko.
Yaani ina maana naenda kwa mume wangu.
Sio mmeo, yule ndio mume wako. Unaenda kuishi mjini huko kwa aliko, nakupeleka huko.
Basi sawa, kesho asubuhi nitaamka kufua nguo zangu mradi nijiandae kwa safari.
Kama nakuona mwanangu. Fanya hivyo mama, wala usisikitike wala nini.
Aisha. Jaribu kidogo ku calm down, sawa eh? Mimi najua hapo ulipo wewe una dutu. Yaani kuna kitu hapa kwenye koo hapa kama vile kimeshikilia. Hasa hayo ndo mapenzi yenyewe. Mapenzi kuna kitu kinakaa hapa kinakeleketa, kinaumauma. Najua iko kitu unacho. Na ukikendekeza iko kitu unafanya tukio baya ambalo litakuja litakugharimu.
Hivi unachoongea unakisikia kweli? Unakisikia vizuri unachokiongea? Hivi wewe ulikosa kitu gani kwangu?
Kila kitu umenipa. Michezo yote nimeifanya.
Yaani dada alikuwa ananipa hela nakupa wewe kweli, afu leo ndo malipo yake ndo haya.
Kweli. Labda tumezungumza kitu kimoja Aisha. Wale unaona pale nyumbani wale. Wale walianza kabla yako. Yaani show za wale zilikuwa za kwanza, wewe ukadandia treni kwa mbele. Lakini tu kwa sababu mimi nakupenda, nakuthamini, wewe michezo na wewe kidogo unaijua jua. Na pia kingine wewe ni mjamzito. Wale hata siku moja wale hawajawahi kunibebea ujauzito. Ila kwa sababu wewe mjamzito, Aisha, mimi nakuomba nisikilize kwa makini mama yangu. Tulia, utakaa pale nyumbani, utaishi vizuri kwa amani, na wale wenzio wale kwanza ujauzito hawana afu wana nguvu. Jifanye fyoko fyoko watakupiga wewe.
Mimi kunipiga?
Yaani wewe unajua mimi sikuelewi kabisa. Yaani toka umekuja sikuelewi. Yaani wewe libwana linatuletea dharau afu wewe umekaa tu, uko kimya tu. Kila kitu yes yes yes. Maana yake nini?
Sasa nataka mimi nifanyaje?
Wewe si mwanamke wewe, hujui cha kufanya.
Wewe, sikiza nikwambie. Mapenzi huko kitandani. Afu yule bwana mimi namjua, sawa eh? Atahangaika kote hapa atarudi. Siwezi kupigana pigana, hayo mapenzi mimi sina. Sawa?
Kwa maanisha unayaweza sana.
Hey, yeye mwenyewe kashakwambia mimi ndo mwalimu. Yote mnayopitia hayo ni mafunzo yangu mimi. Sawa?
Unahisi kwamba sisi sio walimu eh? Hivi hao wanaongea nini hao? Eh?
Sasa mimi nahusikaje? Sasa ameomba wenyewe waongee.
Hebu twende bwana, twende.
Wewe. Ah, nisubiri nikusindikize.
Basi sawa. Nakujua. Kwanza mimi ninachofurahi kwamba umenibebea mimba. Wewe unanipenda kweli wewe. Wewe hata kama nibaki na uzao hapa duniani. Wale wazao washiki mimba. Kwanza unajua mimi na mimi hata mifuko yenyewe sijui kama wanayo wale ya mimba.
Yaani nakwambia nani nitakaa hapa kwa sababu ya tu hii tumbo, kwa sababu ya hii tumbo. La sivyo.
Najua.
Yaani ningechokifanya.
Najua. Aisha. Basi okay, kama kweli umenisamehe basi tabuku kidogo.
Wewe mwanaume wewe.
Hivi kuna kitu gani hapa mnachokiongea ambacho mnataka sisi tusisikie?
Wewe nawe relax.
Yaani wewe ungekuwa kama huyu mwenzie huyu. Ah, basi nyumba hii ingekuwa na amani. Ah, labda niingie tu kwenye main point. Kwa sababu mmekuja kwanza hamjaitwa. Nimetoka zangu faragha kuja kudiscuss mambo yetu, nyinyi mmeingia. Huyu anaitwa Aisha. Aisha ndio yule binti ambaye ulikuwa unagombana gombana naye kwenye simu mwanzo. Ndio huyu hapa huyu. Ah, cha kwanza ambacho nimekipenda kwa Aisha, katika wanawake ambao wanataka kuniheshimisha, kunifanya mimi nijisikie amani mtaani nikipita na mimi ni enjoy ni Aisha. Aisha amenibebea ujauzito, kitu ambacho nyinyi hamkuwahi kufanya. Kwa hiyo tunaingia kwenye ratiba yetu ile ile, ameongezeka Aisha. Utakuwa mke mkubwa, atakuwa katikati, aka katoka kadogodogo. Kazuanda kenwa. Kazuanda wife.
Ujauzito au kati ya mila?
We, siwezi kutia mila, sawa eh?
Hiyo nao neno chikamkamu. Ah, sawa, yaishe. Humu ndani sasa hivi tutakuwa tunaishi kwa protocol. Sawa eh? Kutakuwa na ratiba zote humu ndani. Kupika, kufua, kila kitu. Eh.
Tunatumiliki watu watatu.
Ndio.
Na kitanda tutalala hichi?
Nyo. Wewe unataka masuala silisamu hapa eh? Wanalalamika vile nani wa Diamini dada yule alikuwa analala nake wanne watano kwenye kitanda kimoja. Anapiga huku, anapiga huku, anapiga huku. Unataka kunigologojoa eh?
Oh.
Wewe.
Yaani wewe mwanaume mpaka tukutie asali mbichi hapo labda ndo utatulia.
Umechelewa mama. Yaani mwenzio huyu, hiyo michezo ya asali mbichi hiyo alikuwa anaifanya huko kipindi cha nyuma way back. Eh.
Yaani tunapaka na tunalamba.
Mwanaume wewe.
Baba basi jamani.
Relax jamani.
Nini bwana? Nini bwana Msukuma? Nini bwana Msukuma eh? Wewe sikiliza, mimi ndo mwanamume wa hapa. Kwa hiyo kama utataka kubaki pale, utabaki. Kama hutaki unaenda, sawa? Haya, kumbatia nini? Eh.
Gani haya?
Huu ni mfano wa kuigwa.
Jilete bana wewe.